Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Mimi naitwa Dr. Mkungu Daniel, ni mganga mfawidhi hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro. Kama tunavyofahamu kwamba jana usiku tulipata taarifa ya ajali mbaya iliyohusisha lori na basi aina Coaster, ambapo tulipokea majeruhi jumla 8 na miili 14. Majeruhi walipatiwa huduma, tulipatiwa majeruhi 8, wakati wanaopatiwa huduma tulimpoteza mmoja kwa kuongeza idadi ya maiti kuwa 15. Lakini pia tulikuwa na majeruhi mmoja ambaye pia alikuwa anapatiwa huduma kituo cha Fulwe, ambaye pia naye alikuja, ndo kufanya jumla ya majeruhi kuwa 8, sababu wakati tunatoa taarifa usiku tulikuwa na majeruhi 7 tu. Mpaka asubuhi ya leo ndani ya wodi zetu majeruhi ambao wapo ni 7.
Jana majira ya saa 11 tulitoka Morogoro na basi ya Costa, tulikuwa tunaelekea Mbezi. Sasa tulipofika maeneo ya wanaita kwa Mbuwe, kabla ya kufika Masei, tunakwenda kulikuwa na mbele yetu kuna foleni ya malori yanayotoka Dar es Salaam. Sasa lori moja likatanua, kutanua, tukakutana nalo uso kwa uso. Mimi nilikuwa nimekaa siti ya mbele na dereva. Sasa kama Mungu tu, baada ya kutokea ile, mimi nikapokea upande wa nyuma, lile lori ndo likapiga uso kwa uso. Nadhani dereva sijui kama yuko hai, kama mlivyoiona hiyo gari. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi kwa kweli nashukuru Mungu jinsi ambavyo nilivyonusurika. Kama umeona ile gari iko right off, lakini nilinusurika kwa na wapata madhara mengine nyuma, lakini na mimi nikaumia kifuani, mkononi nimeshonwa nyuzi na mguuni pia. Tuliletwa hapa kwa msaada wa polisi. Tumefika hapa majira ya saa 4 hivi. Kufika saa 4 tukafika kule emergency tukapewa huduma. Baada ya kupewa huduma pale, ndio leo vitu siku leo akatuhamishia hapa, anaendelea na huduma vizuri, nashukuru. Madaktari walikuwa busy sana.
Ya Jeshi la Polisi Tanzania. Chanzo cha ajali hii kinaonyesha kwamba ni uzembe wa dereva wa gari hili lori ambaye alikuwa anatokea upande wa Dar es Salaam kuelekea Morogoro. Alipofika eneo hili hakuwa makini, hakuwa na tahadhari zozote, na alianza kuovertake au kuyapita magari yaliyokuwa mbele yake bila kuwa na tahadhari ya kuzingatia watumiaji wengine wa barabara. Kwa hiyo chanzo kikubwa ni uzembe wa dereva wa hilo lori ambaye alikuwa anayapita magari ya mbele yake bila tahadhari. Lakini eneo hili pia ni eneo ambalo lina kona. Dereva huyo alipaswa azingatie hilo. Lakini licha ya kona, pia katika eneo hili kuna michoro ya barabarani ambayo inakataza dereva yoyote kuyapita magari yaliyo mbele yake kutokana na uhatarishi wa eneo hili na sehemu hii. Sasa dereva huyo kwa uzembe wake hakuzingatia hayo, na matokeo yake kuhama leni yake na kwenda leni ya upande wa kulia na kwenda kugongana uso kwa uso na Toyota hiyo Coaster na kusababisha madhara hayo.